Shalom, shalom. Naomba niseme kitu kuhusu mafanikio. Najua ni kiu yako kufanikiwa, ni haja ya moyo wako, lakini pia ni mpango wa Mungu sisi wanadamu tufanikiwe. Niseme kwamba mafanikio yana kanuni zake, na Biblia kuna kitu imekifunua katika kitabu cha Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Siri ambayo inajifunza kuhusu mafanikio katika kitabu hiki cha Yohana ni kwamba Mungu anataka tufanikiwe katika maisha yetu, katika afya zetu, katika mambo yote kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Kumbe kiwango cha mafanikio yetu kinategemea ni namna gani roho zetu zimefanikiwa. Neno hili najifunza pia ambako Yesu alikuwa anasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe hatutaki kutafuta kwanza hayo yote, mengine yatazidishiwa baada ya sisi kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Na mahali pengine anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu, uko katika roho zenu, uko ndani mioyo yenu, haupo kule wala kule, uko ndani yetu. Sasa kitu ambacho najifunza hapa na natamani pia wewe ambao unatazama video hii ujifunze ni kwamba kufanikiwa kwetu sisi katika namna ya nje, kufanikiwa kwetu sisi katika mambo tunayofanya, katika namna ya kuonekana, katika mwili, kwa maendeleo, biashara, uchumi, maisha na kila kitu, kunategemea namna ambavyo sisi roho zetu zimefanikiwa. Ukweli ambao ufahamu ni kwamba katika mafanikio yote yale kuna nguvu ya kiroho nyuma yake. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa hana nguvu ya kiroho. Awe amefanikiwa kwa nguvu ya Mungu au nguvu ya shetani, lakini hiyo tayari ni nguvu ya kiroho. Kama unatamani Mungu akufanikishe, jifunze kwanza kumjua Mungu, jifunze kwanza kujua siri za Mungu, jifunze kwanza kuyajua mapenzi ya Mungu. Kujua Mungu anataka nini. Roho yako ikishashiba, ikishafanikiwa roho yako kuyajua mapenzi ya Mungu, mafanikio ya nje hayatakuwa na shida. Kwa sababu ukijifunza kumjua Mungu, utajifunza kutunza au kutunza mafanikio ambayo Mungu amekupa kwa kanuni za kiroho. Kwa sababu mafanikio yote lazima yaletwe na kanuni za kiroho. Kuna kanuni za kimwili, lakini kanuni za kimwili hazitoshi tu. Wako watu wengi wamefanya biashara, wamejituma, wamefanya miradi mbalimbali kwa kanuni za kimwili, hawakufanikiwa. Kuna kanuni ya kiroho ambayo wameisahau. Na kanuni ya kiroho ambayo unatakiwa uifahamu ni kwamba jifunze kumjua Mungu kwanza. Jifunze kabla hujaenda kuombewa, kabla hujaenda kutabiriwa, kabla hujaenda kufanya namna moja mbili tatu, hujafanya biashara yako. Jifunze kumjua Mungu sana, ishibishe roho yako kwa maarifa ya kiroho ya kumjua Mungu. Unapojifunza mambo ya kiroho kwanza, roho yako inaposhiba, unapanda viwango vya kiroho, unafungua mlango wa maisha yako wa kupokea mafanikio ya kimwili ambayo yatakapokuja kwenye maisha yako hayatakusumbua. Hautaona kwamba umeinuka, hautajiinua, hautafika viwango vikubwa sana, no. Utaona kwamba hivi ni viwango ambavyo Mungu amekusudia. Mafanikio hayatakuumiza, hayatakuyumbisha, ni kwamba utaona yes, hivi ni viwango ambavyo Mungu alikuwa amenikusudia. Na kuanzia hapo utaendelea kumaintain na kukuza na kuyalinda mafanikio yako. Hatimaye utafikia kusudi la Mungu katika maisha yako. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo. Mungu akubariki sana.